Bado naamini hiyo story ya vile sisi tunalia do IMF ni kama iko na a cut in it.
Yeah, IMF lazima tuwalipe.
Now what if we say fuck it bro, tuwalipe? What's the worst that can happen?
First of all, we haven't reached there. And then secondly, bro, your country is bought. Buda, like saizi nyinyi country yenu ndio inaweza tumika kama collateral. Mnakuwa auctioned. Because so I don't think tumefika hapo. Like
I'm pretty sure bro, as in if we had the right leaders in place, wangesema by the way, Of course.
there's nothing like right leaders. Nas hii kitu hadi niliongelelea nikisema you're going to get, yani you'll get a corrupt president from a corrupt society. Bro, huo corrupt president, hakuna mtu huendaga huko anakuwa corrupt. Ni juu hiyo system tayari ni corrupt. So we will never get a good president for this system. Unajua hiyo kitu watu wanaitisha, hiyo ndio yenye inaita cognitive dissonance. Umeenda umeangalia good president kwa kitabu, definitions of a good president. Bro, that's textbook knowledge, bro. That is not applicable unless you don't understand what politics is. If you want to change, change the system, not the people. Change the system that suits how those people are. Naso unataka kuniambia saizi tunataka kupigana ati yo prezo si nini? Prezo ni corrupt. We saizi ukishikwa na karao ukiiva, utaenda cell?
Is it?
Si utamchotea?
Mm-hmm.
Hiyo ni nini?
Corruption.
Alafu ama juu jamaa yake ni bigi, hii yako i make sense, na hii yako ndio ina build that hiyo tabia. Juu hata wewe ukifika huko, wewe unadhani nini utakuwa unafanya huko?
Same shit.
The same thing. So hii kitu ya kusema ati kama saizi ati oh, you people choose a leader. We don't want to choose a leader.
Tunataka kujichange sisi.
Bro, tunataka kuchange hii system. How are we changing the system? Saizi hatuwezi, we are not ready either to cause a coup, but the maandamano is legit. The maandamano imeonyesha watu tuko na voices. Saizi chenye tunataka ni tuna hold huyo president accountable na hii system. Kila mtu aone yenyewe, ingekuwa wewe ungefanya nini? Unaona, the more watu wanapatia Ruto audience, bro, he's a politician. The more he's having time kuwaingiza box. And that's just the game, bro.
Umesema story na kuchange society, nikakumbuka the fact that language might play a big part in it. When mse umefanya psychology, so hear me out. Think of kuna course tulifanya uni, nimesahau jina yake, that every language iko na a thought, inaitwaje, a thought structure behind it. Kama ukianza kufikiria in Kiswahili, there are solutions utaget. Ukifikiria na Kijaka hivyo, hiyo design. Na nilikuja kuunderstand by the way this is true. So by the mere fact that parliament tunatumia English, do you think that hii ni story inaweza kakuwa na nature ama psychology pia? I don't know, siwezi fully articulate, but the fact that we are not even using our language, si unaona it's like a sense of the fact that we even don't care for ourselves. Inaanza tu hivyo simple, because the moment we start talking our language ama arguing in our language, tukianza kubonga Kiswa, that's the national language, right? Naona ni kama ita build more solutions, especially ya kucater for the locals more.
Unaona, like ile kitu ilikuwa nasema, we are two people, cognitive dissonance. Uko na textbook knowledge na ground knowledge.
Hii ground knowledge you've made it so inferior, you've demonized it. Mpaka ground knowledge inakaa umtaa, inakaa kitu mbaya. Then you've glorified textbook knowledge yenye unaona kitu yote inatoka kwa textbook ndio ina make sense. But it doesn't apply kwa ground. Kwa ground vitu ni different. Hiyo ndio kitu ina happen, unapata mtu anaona ni better akiongea English kuliko akiongea Sheng. Because ukiongea Sheng, then you're not fitting in into the textbook. So it's right, parliament mahali iko pale ni as it is right now ni slaves. Because we unataka kuniambia, unataka kwenda ukienda huko kwa parliament unasoma speech fiti na English na kila kitu juu uko kwa parliament ama juu uko kwa presidential seat. But during campaign hakuna time ulikuwa unasoma speech ya English. When you are talking to the people on ground, haukuwa unasoma speech ya English, haukuwa unaongea English. That's why you are relating with people. But the moment unaingia kwa seat alafu unaanza kuongea English, then you drop all hii connection ulikuwa nayo na watu, unaiacha. Then now you become the slave, you become the puppet of the system.
Mind fuck.
'Cause Nas, kuna vitu zingine mi hadi saa zingine nilikuwa naona Ruto akibonga tu Kiswahili anaweza answer mavitu mingi sana kuliko kujieka na English. Ange answer vitu mingi sana kuliko kujieka na English. Hiyo kujieka, hiyo unataka kujieka na English, bro, with English you have to be politically correct. You're not expressing yourself based on your environment. You're expressing yourself based on professionalism.
And come to think of it, the more ukiweza kuconnect kwa wase, the more unaweza ka get the audience. Because think of,
Na the more utapata hata solution.
yeah, of course, think of wale niko sure umemanage talents and stuff, but wewe umemanage talents wa Nairobi, you see, ama the urban ones, wacha niseme. Kuna wale wa talents wa kina, kwanza kuna huyu jamaa fulani Mkamba, niko sure unamjua Dante. Anaitwa nani ule mwenye alikuwa anatwerk on Obinna show? Ule Mkamba fulani anatingisha kichwa, anatingisha kichwa yake so fast alafu anatwerk. Huyo jamaa amekuja in a span of 6 months, bro, amejibuyia Vitz. Vitz market value yake saizi ni 1.2, I don't know. Brand new ameangusha. Obinna has been doing music I don't know for how long. Alikuwa na interview. The guy anaimba vernacular. So by the mere fact Wakamba ni wengi, bro. Especially wale wa Nairobi, unajua sisi the fact hii ndio kitu nilikuja kujua apparently in a very late time in my life. Ningejua earlier ningekuwa maybe nimejipanga vifiti, but anyway, sidhani kama nimekosa mahali. The thing is kuna a lot of money in relating to ama ukifanya language yako iunderstandiwe na kila msee. Unaget? Ikue ule Mkisii mwenye hajaiingia Nairobi. Yani you're talking to him ni kama you're not even, hauongei even that deep Sheng. Kuna point hata you're trying to relate to watu wa coast. Unaweka some words there. You see? So naona language ni kitu pia inatumika ku weaponize nini, because kwa ile kuna book fulani George Orwell ameandika 18 something, nimesahau hiyo jina, it always fucks with my head, but inaongelelea a time where technology itakuja, and that guy apparently amepredict kila kitu kwa hiyo book. Amepredict kuna time kutakuwa na wasee wataweka CCTV na way to monitor you. Like it's a dystopian world amecreate. It's a novel ameandika, but it's a dystopian. Yani hivi ndo anaamini the future. Ilikuwanga 1848, kitu kama hiyo. So yeye aliandika hiyo book in I don't know 17 something, but hiyo book ili alikuwa na, that was his future. Hiyo ndo time ilikuwa future. Sasa tuko 2024 and whatever he was talking about ni kweli. And one of the other things alikuwa anaongea is language will be weaponized. Kuna language fulani wewe ukisema, even if it's a word, itakatazwa, like itaflagiwa off na unaweza violatiwa.
Same thing tunaona saizi with the cancel culture. So by the mere aspect that MPs, they are just using English kwa parliament, even that structure, bro, ni kitu ilikuwa inatumika from independence mpaka leo.
Like mi sijui ni nini lazima, bro, sijui ni nini lazima tufuate whatever our
Colonizers.
Colonizers did, alafu tunaiweka ati hiyo ndo civilized.
Even the word Kenya itself, who fucking named it Kenya, bro?
Kwanza unaona hiyo chenye umeongea kwa language, hata before usongeshe mbali, when you're talking about music, ndio understand, so long as unaongea kikwenu, na si ati kuongea tu kikwenu tu, not being politically correct, not nothing, yani just expressing yourself based on ground. Ona venye magengeton ama ndio saizi sijui zinaitwa aje, bro, ngoma inatoka leo haifiki Friday. Saizi kufikisha 1 million views ni rahisi, because what are those kids talking about? Wanaongeleshana watu reality ya sahii sahii, buda, wanaimba about story za nyege, story za kukulana, what people relate with kwa ground. Hiyo ndo chenye ina happen. Ukienda hata sisi kwa days zetu, buda, ungesikia right now, go back and listen to R&Bs, uniambia R&B yenye ilikuwa safi. But for then we never thought of it ati ni chafu, but for us ilikuwa tunaziangalia, hii ndio kitu yenye naweza taka kufanya, so I can relate to it. The same na hawa watu wenye wanaimba hizi mashembeteng. That is something that is happening in our society. Huu unakuja unasema ti, oh, tu hizi mangoma zao zinatuharibia watoi aje? Watoi wana relate nazo kwa sababu that mtoi wako tayari ako hapo, bra. Si ati anaharibiwa na hiyo ngoma. Angekuwa anaharibiwa, angekuwa bado haielewi. Umpate anajaribu, mami, huyu mtu anasema nini? Hapo ndo utasema wewe unaniharibia mtoto. Lakini mtu yeye anasikia hiyo ngoma mara moja bana, mpaka hata ukiona venye ana dance, katoto kadogo kanatoa ulimi. Wewe. It is something that you are accommodating. So language nas, if we embrace our own. Saizi nas useme wewe unatoka, wewe ni wa Kanairo, meaning ushike tu sheng ya Kanairo. Kani kubonga ni hiyo tu, hiyo sheng ya Kanairo, even as a leader. Then utakuja unapata hakutakuwa na story ya kwa ground vitu ni different. Unajua hakutakuwa na kwa ground vitu ni different. Itakuwa hii chenye nakwambia ndo chenye na happen, bro. Pale hivyo kuna watu wenye wanaiba. Utaibwa kwa simu Muthurwa. Whether ulete karao usilete karao, we ukiwa kwa mat usifungue window. Unajua? But now mi nikienda kule na lugha hii ya English pale na nianze kuambia, oh, that is uncouth. Bro, what do you mean it is uncouth? Are you even serious with your life?
Ni kama anaitwa nani? Ni kama PLO Lumumba. PLO Lumumba niko sure jamaa angevotiwa for. It's just that he went to the people. Kuna time alikuwa anataka kwa MP Kamkunji. But you know how he talks, bro. Kama ni anaongea Kiswahili, anaongea ile ulumbi kila pahala ile. Unajua ulumbi ni nini? Inamaanisha eloquence. Nilikuwa nataka kuflex. So kama ni English anago all this other way to Oxford, unaget? So I guess ni mimi ndo sijaona that other side ya yeye kucampaign, but I would assume the fact that huyu jamaa kwanza, yeye na huyu jamaa fulani anaitwa something Barak, nimesahau jina yake. Ukiona kwanza on Jeff Koinange, it's like most of the time they're not even answering Jeff Koinange. It's like wana flex tu na English.
Bro, say, wacha nikwambie, ukiwasikiza vizuri they are making sense.
They're making sense, but the thing is,
But it is not applicable. Naona unaona ni hard sana kumfollow. Yule ni msee wa maybe kwenda kutafuta quotes za life.
Exactly, but the thing is, mi naona msee ka PLO, huo jamaa ana understand how everything is working, corruption, kila kitu, una get. However, the fact that yeye vile akona ile language know how ya kusimplify vitu, like bro, just I don't even need you to dumb things down for me. Like just simplify the way you talk. Una get? Kuna vitu fulani, for example, right now niende Garissa nianze kuambia mtu You're incompetent. Atajua incompetent ni nini? You understand? So nikumwambie brother unaanza kuzembea, ama nianze kumwambia unaanza kufanya vitu polepole. That's better. You see?
Jamaa atulie. Mi naweza sema he doesn't need to simplify anything. Akuwe tu spokesman wetu, maybe kwenda kunegotiate vitu za
Hawezi kakuwa spokesman. Huo jamaa, he can never be a liar, bro.
No, as, no, like he doesn't need to be a liar.
PLO hawezi kakuwa a liar. A spokesman is technically a liar, bro.
Sasa si hatutaki adanganye. We are not going with the textbook spokesman we've been told.
But he can't.
Like right now tukikwambia tunakuletea spokesman, we are bringing you a legit person mwenyewe anakuja kuongea. Let me tell you, hiyo time niki manage ma artist, what I came to realize, bro, there's boardroom talk and there's ground talk. You have to understand. So before you enter the boardroom, unachukua information ya ground. Let's say you're going to negotiate a contract, unachukua information ya ground. Then senye unaenda kunegotiate contract, unaenda na talk ya boardroom with information ya ground. You're not lying on anything. Kama information ya ground pale iko like, hey, cheki, hapa hawa se tuwa charge 1 million. Nyinyi hamwezi, hamuna boardroom talk. Kuna watu wako na wale wenye wanaweza ingia kwa maboardroom na kusikuwe na any judgment, ikue, huu ni mmoja wetu. Hata ukibonga kuna ile we can listen. Hapo hautaenda upeleke ati ni 2 million. You'll just take the information umepata kule. It's only that you've changed the language to fit the audience. Hiyo ndio chenye sasa PLO tunaweza taka kwake, like ile ya sasa tukienda huko unataka kwenda kudanganya, just change the language to fit your audience ya huko juu. Hii chenye tunasema hawataelewa, but huu ukiichukua articulate uwaongeleshe huko nje wataelewa. Hapa tumeshughulika hizo, si ati hatusimplify kitu. Sisi hatutaki leadership ya, in fact Nas right now,
PLO mi naona anaweza kakuwa advisor mfiti wa over an African independent movement.
no, no, no. That guy is a voice. Why are you making him an advisor?
He can be advising the movement.
Let him be the voice of a movement.
Possibly anaweza kakua, but yeah, he actually can.
Let him be a voice.
Because kuna venye anaongeanga and this guy actually triggers your thoughts, unaona?
Oh, mjamaa anabonga fiti. But sasa unaona yeye ni ile ya like he be a movement.
Yeah, you're right.
So unaona ukichukua PLO na uchukue Miguna, you can understand why a lot of people are relating with Miguna than PLO.
But hiyo story ya spokesman, Bas, now you get me. Sasa Miguna, una get, Miguna can talk that complex English. Una get, lakini akiongea, thank you, mavijana.
Akikuja kuongelesha watu huku, tuko hapa hivi kwa ground, anasema kitu tuna relate, kani kukutusi anakutusi che venye tu nyinyi mnatusiana.
Exactly. Exactly. Even hata kwa social media na kwa hivyo. However, PLO hako na hiyo. PLO always maintains decorum. Kila place ana.
Decor. Sisi ndo nasema sasa PLO anafaa kuwa a global.
So nasema
Huu ndio yule mwenye ako na talk ya boardroom. Yaani sasa tuseme kama Miguna huku ako na idea ya ground nini nini nini, wanataka kwenda kudiscuss deal pale kwa boardroom, ni PLO anatumwa as the leader.
Hypothetical, wacha tu assume hivi. What if both of them ran for governor? Wewe unadhani wangekuwa wamekosana who's going to be the governor and deputy governor, sio? Because hapo it's a battle of egos.
No, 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 no. Those are two different people. Mi in fact sidhani kama wanaweza kosana. I think they'll come to an agreement. Those are two totally different people.
Nah, bro, those are two different people, but unasahau those are two different personalities, bro.
Yes, ndio nasema that's the reason they'll come to an agreement. Unajua watu hukosana ni watu wenye ni the same personality.
And the thing is, me personally, I do not believe in putting two intellectuals in one place. Hiyo itakuwa, kumbuka that organization we started, let's not mention names. Kumbuka when we put two designers who were very good, it was a matter of ego hapo. Kila mtu alikuwanga na correction zake, one way or another. You understand? So mi na believe I say as in however good they are, wanaweza work maybe in one government, fine. But that can be a good team. However, Miguna sidhani anaweza kakuja second to anyone.
And PLO again.
But he's been second to see Ah, kwa hivyo he can be
Sidhani kama anaweza kuja second to anyone. The prime minister then. Bro, hiyo time, bro, the thing is that time he was an advisor. Unaget?
meaning he can be, Miguna can be.
But not on that level ya governor, bro.
Sasa hata pengine pia wakirun governor. But anyway, me, I have no problem with Miguna, I have no problem with PLO, but I don't feel we need them as leaders right now. Maybe those are people just to hold people accountable and all that shit, but not being leaders. Saizi tunataka leader mwenyewe hata hiyo pride haina hana, like we can actually hold you accountable too.
So unasema hakuna story ya opposition.
Bro, si itokeze huku chini.
So the opposition inafaa tu kuwa the people too.
Eh, ikuwe tu the people, opposition ikuwe the people. Mwache kutuambia kuna watu wana represent the people.
Of which opposition party unajua inapatiwangwa how much yearly? Nimesikia ni kama 800 million yearly.
Bana, opposition ikuwe the people na acha nikwambie. Like as in the people wakuwe na bunge. Ndio unaona like we select some leaders au mtu anakuja na kuwa opposition just by losing the battle. But si ati ataenda huko a represent the people. It is always just their interest. Unaona? Kwa hivyo alafu tena the more tumefanya hivyo, the more tumechukua power from the people. In the sense of tumepatia hawa ma leaders, sisi ndio tumechagua, tumewapatia all the power. Naona tuko na hiyo uoga ya mhesh, mhesh. Oh, mhesh, ukipata mhesh amekuja paka ile paka we mwenyewe ndio heri utoe jacket yako akanyage. Bro, wewe ndio umemuemploy. Sasa hatuna hadi hiyo power. Saizi ndio watu wanaanza kuregain hiyo power ile ya unajua nini? We are actually your employers. Kwa hivyo hiyo story ya opposition sijui oh, nyinyi ni opposition, hatutaki, tokeni hapo. Or sisi tu watu, sisi the people ndio tena tuchague the opposition, tuseme nyinyi ndio mta represent the people. Na mkifanya makosa kiboko, hakuna hati cha oh polisi watawa protect. Buda ama si ndio tunawalipa?